Ujenzi wa Basilika ya Kizota umefikia wapi na ni kwa namna gani mtu ambaye yuko nje ya parokia ya Kizota anaweza akachangia?
Katika ujenzi wa lile basilika, awali sisi tulipoanza tumemaliza hiyo msingi na tumejenga ukuta wa lile ya mezani au tuseme ile ya gorofa la kwanza, na tumenyanyua zile nguzo zote mpaka lile gorofa la kwanza, lakini tumemwaga zege juu ya gorofa la kwanza nusu, bado inaendelea nusu, lakini altari zote sisi tumeshaiweka, lakini sasa bado frame yake. Lakini mnajua kwamba tukiwa tukimaliza hiyo frame yenyewe pia bado kanisa linahitaji pesa nyingi kwa ajili ya tuseme kwamba kwa ajili ya hiyo usanii ambayo iliyotakiwa ifanyike katika kanisa hili. Na bila shaka watu wa Tanzania na nje ya Tanzania lazima wafike kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini bila shaka mambo mengineyo yataendelea pia kwa ujenzi wa kanisa.
Pengine baba, kwa ambaye sio muamini wa parokia ya Kizota na anawiwa na hisi anapata msukumo wa kuchangia ujenzi wa basilika, anaweza akatumia njia gani ili kuchangia?
Hapo katika kwa ujenzi wa basilika sisi tumeweka akaunti mbili, moja ya katika benki ya CRDB, nyingine ni benki ya Mkombozi. Zote zina jina moja tu, Kizota Parish Ujenzi. Kwa hiyo inajulikana kwa jina hilo, Kizota Parish Ujenzi. Katika benki ya CRDB hiyo account number yake 015 baada yake C 70 37 94 800 ndio account number ya CRDB. Narudia tena 015 C 70 37 94 800. Hilo ni akaunti la CRDB. Akaunti la Mkombozi 00 911 511 30 23 01, au nikirudia tena 00 911 511 30 23 01. Naomba wote ambao wanaoguswa na Mungu waweze kuweka tu chochote chake. Si lazima kwamba yeye analeta tu laki au nini. Hata kama anaona kwamba anayo chochote kama 10,000 aweke tu, ndio anajenga tafali au tuseme kwa anajenga guso la basilika ambalo lenyewe ni la Tanzania.